This life. Siyabonga Baba. Ngivuke ekuseni ngiphefumula. I didn't do it on my own.
Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa zawadi ya maisha ya mtoto wako Mchungaji Mshukuru, ambaye umemwita katika utumishi ili atumike madhabahuni pako, tena katika nafasi ya kumsaidia askofu katika kanisa kuu Bungo kama chaplain. Jambo hili Mungu ameshindwa kunyamaza moyoni mwake, yeye pamoja na mke wake na familia ya wanabungo wote, washarika wote, wameona ni jambo la kukaa pamoja na kumshukuru Mungu. Na neno lako linasema, tazama ilivyo vyema ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Tumekaa hapa Mungu kwa pamoja kukushukuru sana kwa mema yote uliyotenda na unaendelea kutenda kwa ajili ya mtoto wako. Ninaiweka sasa tafrija hii kwako, tukiamini ya kwamba kila jambo tunalolianza ni lazima wewe uwepo ili libarikiwe. Ukaibariki sherehe hii na furaha, tafrija hii ikalete baraka kwetu. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana na washarika wote, Bwana Yesu asifiwe. Mimi jambo langu ni dogo tu kuelezea kabisa kwamba maudhui ya shughuli yetu kama ilivyompendeza Baba Askofu, lakini pia kwa neema ya Mungu kwamba aliona inafaa pia mchungaji wetu mpendwa Mshukuru aendelee kuwa na sisi katika usharika wetu, na kama tulivyoshuhudia jana, ilikuwa ni siku ya kusimikwa rasmi na kukabidhiwa rasmi usharika huu wa Bungo. Na baada ya hapo kama washarika, lakini pamoja na mchungaji, tukaona ni vema sasa tukashirikiana angalau kupata chakula cha jioni pamoja na mchungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Halmashauri kuu inapofanya maamuzi yanafanya kazi kwa niaba ya mkutano mkuu. Kwa hiyo Mshukuru amepata kibali kwa Mungu na halmashauri kuu pia kwamba aendelee kutumika mahali hapa. Niombe mama Ngoe ukae tafadhali. Lakini nilichelewa kumuingiza kazini kwa makusudi. Unajua ukitaka kutembea na mtu muonyeshe pale unapotaka kufika. Kwa hiyo nimekaa naye, na sio yeye peke yake, lakini nilimuondoa hapa nikakaa naye Dar es Salaam kwa ajili ya kumpa orientation Cathedral maana yake ni nini na kwa nini yuko hapa. Atakalo haribu yeye, wanasema askofu ndio kafanya nini, kamtuma. Lakini akifanya vizuri yeye anasema kweli askofu amefanya nini, amemjenga. Kwa hiyo yupo kumwakilisha askofu, lakini kuliwakilisha kanisa pia. Kwa hiyo nakupongeza, lakini pia ninakuombea ili uendelee kutumika vizuri. Kwa hiyo niombe washarika tuendelee kumpa ushirikiano. Kanisani watu wengi wanaogopa wito wa kuingia kanisani ni mgumu, lakini hawa wamejitoa sadaka katika maisha yao, watatumika kanisani. Kwa hiyo niombe sana, kama ninyi mmeniruhusu mimi kuwa askofu wenu wa dayosisi hii na kunipa heshima, basi naomba mheshimu uteuzi ambao nimeufanya kwa ajili ya Mshukuru, na kwa njia hiyo mtanisaidia. Mwenye kanisa kuu Mungu mwenyewe, lakini aliyepewa mamlaka kuliongoza ni askofu. Sasa chini ana wasaidizi wake, nina msaidizi wa askofu, kwa bahati mbaya hayupo, yuko kule Shinyanga, lakini mke wake yupo. Naomba usimame mama tafadhali. Yupo hapa. Yeye ni mama wa dini wa kanisa kuu Bungo, lakini mtendaji mkuu wa kazi za kila siku ni mchungaji Mshukuru. Naomba kwa ujumla wetu tunapolala, Tunapoamka tumkumbuke katika maombi yetu, atimize wajibu wake vizuri. Pale ukiona kuna jambo limepungua, naomba usilisemee pembeni, mwendeni muone, msaidieni ili kazi ya Mungu iendelee. Bwana asifiwe. Baada ya kusema maneno hayo, Yesu akasema wote wawe na umoja kama sisi tulivyo pamoja. Basi umoja huu wa kula chakula cha pamoja uwe ni umoja wa kufanya kazi ya Mungu kwa ujumla wetu. Bwana Mungu awabariki sasa na hata milele. Amen.
Namshukuru Mungu ambaye amewatumia watu wake aliowateua Mheshimiwa Baba Askofu na uongozi wote wa dayosisi wakaona nafaa tena kuwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Kipekee naomba kabla sijajitambulisha, naomba nijitambulishe kwa majina. Naitwa Mchungaji Mshukuru McCloud Mkenda, na kwa upendo wa Mungu nimekabidhiwa tena usharika huu siku ya jana na Mheshimiwa Baba Askofu Dr. George Andrew Pindua. Kwa hiyo ni jambo la furaha. Ninaomba nitambulishe kama ifuatavyo: watoto wote wa Sunday School, wazee wangu wa kanisa, wazee wa kanisa waliomaliza muda wao, washarika kutoka jumuiya mbalimbali za usharika huu, jumuiya 18, management ya usharika, viongozi wa itifaki waliopo hapa, viongozi wa diocese, ofisi ya diocese, na Mheshimiwa Baba Askofu na familia yangu na ndugu na jamaa, tumsifu Yesu Kristo. Ninaomba mtambue uwepo wa jumuiya. Naomba nianze na kwaya. Kama kuna kwaya ya umoja popote mlipo msimame. Mungu awabariki sana kwa moyo wenu wa upendo. Naomba pia nitambulishe kwenu viongozi wote wa jumuiya ambao mko hapa, naomba msimame viongozi wa jumuiya.
Ngangedwa kulo mhlaba,
Asante sana. Ninaomba niwatambulishe wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa.
but I was held by you.
Pia ninaomba nitambulishe kwa kipekee sana management ya usharika. Management, naomba tuliopo tusimame.
Ngithi ngiyabonga.
Asante sana. Mwisho kabisa tunayo familia rafiki. Kabla sijaja kumaliza hapa kwenye high table, familia rafiki, ndugu yangu kabisa wa damu Mushi, ninaomba usimame wewe na familia yako.
For every breath,
Asante, naomba Mushi na familia yako tafadhali mje mkae maeneo haya hapa.
Ninaomba shangazi yangu usimame.
every step, ngithi
Dada yetu mkubwa, naomba dada usimame tupungie.
ngiyabonga.
Niombe mtoto wa shangazi, wadogo zangu naomba tumsimame kwa ujumla, wadogo zangu mliopo hapa.
You never
Amina. Huyu ambaye tunasaidiana kazi pale, dada yetu wa kazi, naomba usimame. Niombe nitambulishe watoto Rachel, Haruni na Miri. Na mwisho kabisa ninaomba nimtambulishe mke wangu. Naomba usimame. Asante.
Asante studio. Asante studio.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kutambulisha hivyo, mwisho kabisa, japokuwa baba yetu ndo aliyotufungulia hafla hii, ninaomba mtambue uwepo wa askofu wetu wa dayosisi yetu ya Morogoro, Mheshimiwa Dr. George Andrew Pindua. Tunaomba baba askofu simama utupungie pamoja na mama tafadhali.
Za wachungaji ambao nimewaalika, mama mchungaji Mduma ambaye ni mama yangu, mama mchungaji, naomba usimame. Mchungaji msaidizi wa askofu Mama Makala, Mama Loko, Mama Tengeneza. Amina. Pia nilimwalika Eliza, kijana huyu nilitumika naye pale Mji Mpya, naomba usimame Eliza popote ulipo. Amina. Naomba nimtambulishe mwinjilisti wa Mgeta na mwinjilisti wa Kanisa Kuu Bungo. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ananikumbusha management ndio pamoja na mwinjilisti wa Kanisa Kuu Bungo.
Mwenzangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba niwatambulishe pia ndugu zangu, marafiki zangu wametoka Kingolwira. Naomba msimame dada Hawa na mwenzie.
Na wanarudi leo leo. Au mliambiwa mkesha? Kurudi ni leo leo.
Amina. Nimtambulishe mdogo wangu Sarafia. Nimtambulishe mtoto wangu, watoto wetu ambao sisi ni baba zao wa kiroho, mwinjilisti Nyange na mke wake. Naomba pia msogee hapa. Amina. Mwinjilisti Nyange ni na mke wake ambaye ni parish worker wa Mzumbe. Hawa ni watoto wetu. Mwisho kabisa naomba nimtambulishe mume wangu kipenzi kabisa, Mchungaji Mshukuru Mkenda.
Ndio huyo kumbe jamani. Makofi mengi na vigelegele kwa Mchaga anatambulishwa.
Amina.
Mbona kama kuna kwaya mbili hapa? Ya Marangu na ya Kibosho.
Cha, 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 cha. Vigelegele kidogo basi kina mama jamani. Aha. Epi unaigilizia, cheza step zako. Tuwashangilie basi jamani kwa ya umoja. Mbona tuwashangilie jamani? Mtakuwa hamli. Mpe Mshukuru kidogo itie baraka hapa. Sije kagoma kufunguka hapa tukalalamikiana. Tafadhali weka vitu vya yes. Kwa niaba wanatosha. Kwa niaba wanatosha hapo. Yes, fungua tu kwa niaba yao wanatosha. Ameshika niaba yetu hapo. Hapo katikati. Yes. Hii champagne ni non alcoholic. Yaani mpaka baba askofu yeye anakunywa bila wasiwasi. Aga. Aga. We. Aga. Twili. We Pierre we. Aga. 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 Twende tuanze kwa mchungaji Mshukuru pale muhusika na mke wake. Anza kwao tafadhali. Yes, kutoka hapo enda kwa askofu. Shika DJ. Ukitoka hapo kwa askofu kidogo kidogo tu. Tusimame tafadhali. Tusimame. Askofu nakuomba hapa tafadhali. Na baba askofu. Yes. Fanya movements. Watu wote tukipiga glasi hizi mbili is not fair kwa afya. Kwa hiyo tutafanya movements. Ukitoka hapo unakwenda kupiga cheers na huyu, piga cheers na huyu, piga cheers na huyu, na unaweza kuitumia kama fursa ya kuchukua namba za simu. Okay. Moja, mbili, cheers. Gonga tafadhali, kunywa. Kunywa tafadhali, kunywa, mtazame usoni usije kumnyosha kwenye pua mume wako. Tuje, wageni waliko wote, tembea ukumbi mzima. Robert, wachezeshe sasa. Twende. Mchungaji, na wewe tembea, gonga na wageni waliko. Tembea tu. Baba Askofu, fanya movements. Gonga na washirika wako. Yes. Yes.
Siyabonga Nkulunkulu, siyabonga, siyabonga for this life. Siyabonga Baba. Ngivuke ekuseni ngiphefumula. I didn't do it on my own. Ngibona ukukhanya kwelanga. That's your love I've known. Ngadlula ebuhlungwini obukhulu, but you carried me through. Ngangedwa kulo mhlaba, but I was held by you. Ngithi ngiyabonga, ngiyabonga for every breath, every step. Ngithi ngiyabonga, ngiyabonga. You never left.
Izinyembezi ziphenduka into victory. Abanye bathi ngeke ngiphume, but you said I will rise. Ngibonga amandla akho. You opened up my eyes. Ngithi ngiyabonga, ngiyabonga for every step, every step. Ngithi ngiyabonga, ngiyabonga. No regret.
Keki hiyo.
Hongera Mchungaji Mshukuru.
Imeandikwa?
Hongera Mchungaji Mshukuru.
Na wewe unasema hivyo mchungaji Mshukuru. Hebu sema na wewe hongera.
Hongera mchungaji.
Ah, kwa hiyo sio hongera mume wangu. Haya. Basi mchungaji, inua kisu juu tafadhali. Mama mchungaji, kamata mkono wa mume wako kwenye kisu tafadhali. Aha, mtashusha taratibu, mtakata sehemu tu ya keki. Alafu mtu mmoja hata kama hajapata kipaimara aje kukatakata aweke kwenye sahani. Shusha tafadhali. Makofi na vigelegele kwao tafadhali. Naomba mdada mmoja aje kukatakata keki awe kwenye sahani. Mdada yote aje. Dada yote yule aje. Twende. Haya, katakata keki uko kwenye sahani. Yes. Wakati huo naomba Mwalimu Glory utaniorodheshea vikundi vya zawadi. Yes. Mchungaji choma keki. Alafu dada utawapisha kidogo. Utawapisha kidogo. Yes. Mchungaji mkono wako kulia, shika bega la kushoto la kulia la mume wako, la mke wako. Yes. Msogelee. Mtazame usoni. Mlishe mdomoni sio kwenye pua. Twende. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Mchumwa. Mwa. Ah! Shika. Shika. Mara mwisho kukuhug ilikuwa lini? Leo. Haya, asante. Mama mchungaji na wewe choma keki tafadhali. Hata kama imekupunja mpe kubwa, shinda ubaya kwa wema. Yes, msogelee na wewe tafadhali. Kama ulivyomlishaga kwenye sendofu yako. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Kamfikia. Yes. Asante, naomba watoto mje kula keki tafadhali. Manake mshaanza kununa. Mama alisha watoto wa kiume, baba alisha watoto wa kike. Baba alisha watoto wa kike. Msiwashambulie moja moja tupate picha. Moja moja. Anza na mwamba huyo. Asante. Mwambie asepe tayari inatosha, moja moja tu. Kama vocha. Asante. Na huyo hapo. Huyo tampa na nyingine take away akawalingishie wenzake. Yes. Haya. Haya. Na huyo mwingine nyuma yake naye kama hindi. Kuna mtu nyuma yako hapo? Yes, huyo hapo. Stick moja used aondoke nayo ya kuchezea. Yes, mpe na stick yake. Yes, mpe na stick yake. Kawalingishie wenzako kwenye meza pale. Sawa. Wale wengine au kuna mtu anajisikia kumlisha keki? Mama mchungaji na mchungaji. Baba askofu. Sijui akamlisha kwenye miwani. Safi kabisa. Yes. Sogelee nawe tena. Yes. Mlisha baba askofu hapo. Basi kiupendeleo na mchungaji tengeneza na mke wake kule. Akiona kamaindi atuone tengeneza. Kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia. Yuko vizuri sana kwenye kutoa elimu. Na kuigiza vile vile. Maana tukiwa tunaigiza, tunatoa elimu. Anachezaga mpaka na sarakasi kule tukiwa sisi wenyewe. Ana uwezo wa kuruka juu na kutia miguu mfukoni. Asante. Asante sana. Moja. Kula. Basi. Asante. Wanawake Bungo tujiandae. Wanawake Bungo.
Nikushike wewe, usiniache nipotee njia, nisikutende dhambi Bwana.
Ah. Na moyoni mwangu
Nimeweka neno lako e Bwana mwema, unifundishe mausia yako Bwana, niyatafakari kwa bidii, nikushike wewe, usiniache nipotee njia, nisikutende dhambi Bwana. Na moyoni mwangu nimeweka neno.
Kimya. Robert, asante. Umoja kwaya karibu, wanawake Bungo mjiandae. Robert, asante.
Tunaanzia hapa. Tunaanzia hapa. Tunaanzia hapa. Wageni waliko mabibi na mabwana. Twende. Twende wageni waliko mabibi na mabwana. Kama una zawadi kifurushi karibu vile vile. Prof, tunaanzia hapo kwenye boksi. Unatoa sadaka yako alafu unakwenda kushiriki kwa mchungaji pale. Karibuni sana. Twende wageni waliko mabibi na mabwana. Tajichuja humo humo. Twende. Zile familia tuingie kwa wageni waalikwa. Familia sio kundi. Kwa mfano familia ya Mushi imeshakuja imeshatoa tayari. Mushi, Mungu akubariki sana. Kwa hiyo kama uliandika familia, sitaitaja familia. Mnaingia kama wageni waalikwa mabibi na mabwana. Nikisema niandike familia zote hapa tutakesha. Kwa hiyo kama uliandika zawadi familia, ndio saizi, ndio familia yenyewe mnaingia saizi. Familia ziko nyingi sana hapa. Zile familia zote zije. Sijui familia ya Dr. Mwankenja. Familia ya Mushi tayari waje. Twende. Tusipige story, tutoe twende. Lakini hata mikono sio lazima kwa sababu za kiafya. Wewe ukifika ukimkaribia kenua meno sepa. Yes. Twende tuokoe jahazi. Umoja kwaya mjiandae. Makundi nitaanza na umoja kwaya. Umoja kwaya mjiandae. Aha. Epi na zawadi yake hiyo ya mkeka. Karibu sana. Ametunza godoro la kukunja epi. Twende. Ah, hapa mchui. Charlotte. Abiria chunga mzigo wako.
Baba yetu, baraka za Bwana kwake hububujika, hububujika. Nimeweka neno lako e Bwana mwema.
Kwamba Mchungaji Mshukuru Mkenda atatumika Kanisa Kuu Bungo kwa kipindi cha miaka 5. Na sasa nimuombe mke wake aje hapa. Tumuombee huyu mama, naomba upige magoti. Mungu mtakatifu, tunamweka mama mchungaji akawe chombo chako cha kumsaidia mume wake ili awe mtulivu katika utumishi wake, awe msikivu, mnyenyekevu, mwenye kutunza siri za utumishi wa kanisa lako takatifu. Ukawe mama kimbilio la wengi watakaokimbilia kwake na kutunza mambo magumu yatakayomjia katika nyumba yake, ili nyumba yao ikawe nyumba ya utumishi. Ukajaze moyo wa ukarimu kwake, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubarikie, akulinde, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili na akuinue uso wake, akupe amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba usimame. Wewe sasa ni mama wa chaplain. Chaplain anamwakilisha askofu. Kauli zako wewe na za mume zifanane. Usije ukamsababishia mamlaka aliyopewa leo kutenguliwa. Enenda ukawe mnyenyekevu, ukawe msikivu, umsaidie mume wako katika kuchunga kundi la Mungu. Amen.